Mwondoko mpya wa BAKWATA mpya, ndio hayo ambayo tunakwenda nayo kwa sasa, na utaratibu mpya tumeushauweka vizuri, na namna ya utekelezaji ndio hiyo ambayo tunaianza sasa hivi, na hasa tukizingatia kwamba sasa hivi tumetimiza miaka 50 ya baraza tangu kuanzishwa kwake. Baraza tangu lianzishwe mwaka 1968 mpaka mwaka 2018, maana yake limetimiza miaka 50. Sasa tunajiandaa na utaratibu wa kukabiliana na namna gani tutaweza kuliendesha baraza kwa miaka 50 ijayo. Kwa hiyo tumeanza kujipanga sasa upya kwa ajili ya kutekeleza kila ambalo tumeliweka katika dira yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu taufiki juu ya hili.
Amin.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika kutekeleza dira hii.
Amin.
Pia tunaomba Waislamu wategemee kheri na wategemee kwamba sasa baraza liko katika mfumo kamili na walisaidie baraza. Na nadhani wameshaona lengo na nia na ikhlas tuliyokuwa nayo katika kuyatekeleza hayo.
Alhamdulillah.
Waache sasa maneno maneno ambayo hatasaidia chochote, kama ambavyo wamesema sana wala hakuna msaada katika walioyasema. Sasa hivi ni wakati wa at-tanfidh, kutekeleza yale ambayo kwamba yamo ndani ya dira yetu, na sio kutafuta tafuta tena njia ya maneno maneno ambayo kwamba hayana msaada wote. Ingawa hatuwazuilii watu kusema kwa sababu wana ndimi, wana kila kitu, ila tunawaelekeza kidini kwamba kusema pia hakutasaidia chochote. Kinachotakiwa kusaidia ni kusaidia fikra zako wewe, kusaidia ushauri, kusaidia namna gani utaweza kuwashauri viongozi wa baraza katika yale ambayo unayaona yana maslaha katika Uislamu. Katika ule utaratibu wa Mungu aliosema katika kitabu chake kitukufu Qur'an, afallahu amma salaf, yani Mungu amesamehe yaliyokushapita huko nyuma, wakati anawaeleza maswahaba ambao walikuwa wakifanya mambo mengine ambayo hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa na wasiwasi wakati wa kuingia katika Uislamu kwamba yale nayo madhambi waliyofanya sana kule nyuma yatahesabiwa. Ndio Mungu akasema afallahu amma salaf, ya Mungu amesamehe yale yaliyokushapita. Kwa hiyo BAKWATA iliyokushapita huko nyuma, sisi hatuna haja kufukua makaburi. Sisi haja yetu ni kuanza safari mpya, na ndiyo inayotuletea neno BAKWATA mpya, na ndio huu mfumo alioeleza Mheshimiwa Mwenyekiti hapa, ndio muondoko ambao tunaotaka kuondoka nao kwa ajili ya kutekeleza ile dira yetu tuliyojiwekea sisi wenyewe, kuangalia masuala ya uchumi, kuangalia masuala ya maendeleo mbalimbali katika kila eneo, eneo la elimu, eneo la kidini, mambo ya kijamii, mambo ya afya. Hayo yote yako katika utaratibu mpya sasa hivi. Haya ndio ambayo ningetaka niyazungumze kwa uchache katika maelezo yangu ya leo.
Inshallah.
Wallahu waliyu tawfiq.